Spa unaambia. Si watu wamenitusi, kwani yako ina spa kwenda.
Maneno gani? Sawa, dakika moja.
Kwani amenitusi? Umenitusi sifai. Unaonanga tukienda kazi.
Nataka nikuambie.
Wewe kwenda huko. Babu we.
Babu hakuna pale anaenda. Hata MP hapa ataanguka.
Anaenda. Kwani wewe ni Mungu ya?
Ataanguka.
Hayuko.
Babu hakuna pale anaenda.
Ataenda, ataenda, ataenda.
Sisi mtu tunajua Tim Wanyonyi ndiye atakuwa gavana wa Nairobi.
Hakuna timu babu wako hapa.
Si wewe mtu mmoja uko na kura moja.
Mtu mmoja kwa ground hapa.
Wacha nikuambie 2027 sisi tunajua Tim Wanyonyi ndiye ananunulianga watu makao wash.
Utashangaa. Babu Owino. Team Babu, team TB.
Babu hakuna hata car wash moja shaleta hapa bunge.
Babu amepeana basari akajenga shule akajenga barabara.
Basari, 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 wewe uko na mtoto.
Wewe hata mtoto wako hana.
Wewe wewe ni tasa.
Sisi kata makende yako haina spa una
Wacha nikuambie wa Kisii wako na watu Wakamba bado watapigia Raila. Sasa Wakikuyu wanajua pale wanaweza wekea betting yao ni Mjaluo, ni Raila Amolo Odinga. Lakini mimi nataka niambie jamii ya Wakikuyu, Raila si mbaya kumwekea bet, lakini shida ya Raila Amolo Odinga, mtampatia bet na atachoma. Raila atapata upresident, ifike tu amepata mzuri tena waachilie, asema anaenda handshake. Sasa Raila si mzuri kuwekea betting. Raila atachoma bet. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, kama unataka kuchagua mtu mzuri, yaani uchague Anatembea ama Kalonzo Musyoka. Hao ndio watu wanaweza kusaidia. Lakini Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga hataki president. Raila Amolo Odinga anajua akikuwa president jina yake itaisha hivyo, ataenda kuretire. So unaona Uhuru Kenyatta ameenda kuretire. Sasa hii huwezi jua Uhuru Kenyatta alikuwa president. Ndio kwa sababu Raila Amolo Odinga atakange kuwa president. Sasa Raila Amolo Odinga anataka yeye kila serikali lazima aende afanye nayo kazi. Kila serikali lazima aende achokore. Sasa mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, tuje akatumu mtuletee Raila. Lakini Raila si mtu wa kuwa president. Raila sasa kitu anaweza fanya, Raila achukua Wakenya wote aweke pamoja. Na alafu Raila achague mtu mmoja, candidate mmoja, ndio tutoe na William Samoei Ruto. Lakini mkisema Raila, William Samoei Ruto ataingia mapema kwa sababu tactics za William Samoei Ruto anajua venye anaweza toa nayo na ni Raila. Raila ni ule mtu utamwagiza tu, mwambie wewe fanya tu kampeni yako, nikikuwa president nitakupatia, nitakurudishia ile pesa yako ya kampeni. Raila atakubali. Mimi nataka niwaambie Wakenya 2027 venye Ngoza amesema hapa, tusiangalie ukabila. Unajua tukiangalia ukabila hapa Kenya, na kuambia William Samoei Ruto atatushinda asubuhi. Kwa sababu William Samoei Ruto saa hii akili yake anajua Raila akitoka AU maybe anaweza msupport ama Raila aenda asimame kivyake. Sasa William Samoei Ruto bado ako na wasiwasi. Ndio unaona wanataka watoe Wetangula waweke Mjaluo fulani. Na mimi naambianga William Samoei Ruto kila siku, Mjaluo kama Raila mwenyewe ndo anasimamanga hizo miaka zote, unapata Mjaluo bado analala na kura. Na Raila Rauli asipokuwa kwa ballot, Mjaluo atatoka nje aende apige kura. Sasa mimi nataka niambie Ruto, sisi kitu tunajua 2027 unaenda nyumbani mapema. Na mimi nataka niambie, kuna watu wanapiga kifua, mara mwingine anataka governor, mwingine anataka MP. Mimi acha nikuambie kitu moja. Unajua huwezi taka kiti ya governor na MP hakuna kitu umedeliver. Unajua mimi kila siku naambianga watu, kila siku nasikianga watu wanasema sijui fulani amefanya kazi mingi, sijui ndo number 1, sijui ndo number 2. Lakini mimi naulizanga swali, kutoka wewe uzaliwe ushasikia mtu akikuja kuuliza MP fulani amefanya kazi mzuri? Wajaiuliza. MP wanatupiganga propaganda, anaenda analipa pesa huko ndio anasema anafanya kazi. Kama Sema ukweli, mwambie ukweli, sema ukweli.
MP mwenyewe wewe unamsifu hapa na hata hawezi kupatia kazi. Na sasa akikuwa gavana hawezi kupatia kazi.
Mwambie wewe, sema ukweli.
Sisi tunataka tuambie Mheshimiwa Babu Owino, tunakupenda, lakini wewe saa hii bado kiti ya gavana uwezane nayo.
Anapeleka pesa huko atangaze. Good.
Babu, utachukua gavana.
Simama, simama we hata una kura.
Utachukua gavana asubuhi na mapema. Na iko nayo.
Uko na kura gani?
Iko nayo.
Nyamaza mrembo, nyamaza mrembo.
Acha nikuambie, mimi wacha nikuambie kitu moja.
Babu siku zombo utasimama.
Baba hakuna, hata uite babu hata kulipia nyumba. Baba hawezi kulipia nyumba.
Tembea. Ananilipia saa hii.
Utaparara.
Unaonanga tukienda kazi.
Nataka nikuambie.
Wewe kwenda huko. Babu Hana bwana.
Wacha ni babu hakuna pale anaenda.
We.
Hata MP hapa ataanguka.
Anaenda. Kwani wewe ni Mungu ya?
Ataanguka.
Hayuko.
Babu hakuna pale anaenda.
Ataenda.
Sisi mtu tunajua Tim Wanyonyi ndiye atakuwa gavana wa Nairobi.
Ataenda. Ataenda. Hakuna timu babu wako hapa.
Si wewe mtu mmoja uko na kura moja.
Mmoja kwa ground Wacha nikuambie 2027 sisi tunajua timu Wanyonyi ndio ananunulianga watu makao wash.
Wacha
Babu hakuna hata car wash moja ishaleta hapa bunge. Basari, wewe uko na mtoto. Wewe ni tasa. Wacha nikuambie.
Sawa, dakika moja. Leo na kile wachana na msichana, wachana usipige msichana.
Huwezi pigana na msichana bwana.
Huyu ni mrembo. Sawa, dakika moja tu. Asante sana Mr. Speaker.
Bwana maka.
Hii leo nataka ni congratulate court. Ile kitu ambayo imefanyika kwa court, nashukuru sana.
Niliwaambia lazima pigwe. Makalos.
Na ningetaka kushukuru the court, kitu ya kwanza, kuna wale wamama wengine tunaishi nao, mabibi zetu.
Shikeni kimoja, shikeni.
Ukishazaa na mtu mtoto, mtu anasema umemuoa. Leo court imerule kuzaa na mtu haimaanishi huyu ni bibi yako.
Kweli.
Kenye court imerule, mimi nashukuru court.